Sio kweli ndio ule wa juzi yule. Ndio nitakuwa wanafanana nini? Kama.
Kwema mzee. Kijana sio mgeni kwenye sura yako. Yaani kama nisha kuona mahali. Yaani angalie. Unajua vijana siku hizi wamekuwa wahuni sana. Kwa hiyo usipokuwa makini hapa unakuta unaliwa. Hapa shika. Hiyo inakutosha. Maisha magumu mdogo wangu. Hiyo si inakutosha? Sawa. Iko namna. Mimi na mashaka bado. Na wewe kijana na mashaka yani. Kwa sababu mwendo umetofautiana lakini sura ni ile ile. Na hisi kuna kamchezo unachezewa hapa. Ila nikija kumbaini kama ndo yeye, maana nimetoa hela zangu nyingi sana. Ni bora hata ningekula nani mambo yangu yale. Anyway, poa, lakini kama ipo itafahamika tu.
Sasa nataka swali moja. Hivi unafanya kazi gani?
Yes. Yaani mpaka leo hujui?
Hujaniambia.
Acha basi. Mimi mfanya biashara, nasimamia kazi za babangu, babangu ana makampuni makubwa makubwa. Kwa hiyo mi kazi yangu ni kufuatilia fuatilia shughuli zake zote. Kwa hiyo kama ni masuala ya fedha, hebu naomba usijali kwa hilo.
Ah.
Mimi nitalifanyia kazi, usijali. Yaani kila kitu nitakuhudumia unavyotaka, sawa?
Kuja saa ngapi? Mbona mvua inanyesha hivi?
Ah, nimefurahi kusikia hivyo. Leo umenimisi. Mbona umeshika muda mrefu? Umenimisi tu.
Sawa, nikwambie kitu, nitakupigia baadaye.
Hapana.
Haya, poa, nitakucheki baadaye.
Hata hujanichuma.
Nitakutoa out bana.
Ah, aya.
Usijali.
Wewe kijana. Oya, wewe dogo. Simama. Wewe kijana.
Eh.
Subiri hapo.
Eh.
Wewe dogo simama hapo. Wewe si ulikuwa mlemavu wewe. Oya, usubiri.
Anajua! Anajua! Jamani anajua!
Mungu wangu, yani maajabu. Yaani nashindwa kucheka, sijui nilie, maki sijui kuona vitu kama hivi yani. Nashindwa kuelewa ni kitu gani. Kweli watu wanapata fedha kwa njia za tofauti sana. Sijawahi kuona kitu kama hichi. Kweli ndugu zangu, tembea uone, sio magorofa bali ni matukio kama haya.